Shabani Idi Juma. Niambie mzee wa kuupiga mwingi. Nadhani wote kwa Songea Songea, Mbeya Mbeya, Iringa wote wanakuelewa, wanakujua vizuri. Saruti sana blaza. Wapi hiyo ndugu yangu? Safi. Hapo ndio ndipo napataka hapo. Sasa mimi kukusaidia kodi mziki afu connect sabufa wengi, wengi wasikie, yani wengi wasikie, wengi wasikie. Mdogo wenu kupenda hivi, kupenda miseleleko sasa kimemkuta huku. Kaenda kudandeli jimama hapo kitambaa cheupe limama limempa. Lilikuwa na damu chafu, ameshare damu na yeye dogo wako amempa. Kesi ishakuwa ngumu huku kaka. Kati daktari mwenyewe kamwambia aanze kufanya mazoezi yale matunda na chakula kizuri, unadhani kuna nini hapo? Mdogo wako kashapotea huku. Alilivamia kwa fujo ili jiji tunalijua sisi kaka, kesi ishakuwa ngumu. Mimi nitakusaidia hapo, tuma pesa mimi niende nikamsimamie kwa hospitali. Kuna wataalamu ambao wanaweza kumbadilisha damu akamtia damu nyingine akawa safi, lakini mwambie mdogo wenu aache tamaa. Yani kama hivyo nilivyokuambia kakangu. Wewe tuma pesa mimi nikasimamie kule ile kesi mwanangu. Ila sasa ukichelewa hapo mimi sihusiki tena sababu nishakuwa nimetoa taarifa. Dar es Salaam kuna wanawake kaka, Dar es Salaam kuna vyombo vya starehe tu, Dar es Salaam kuna wanawake, Dar es Salaam kuna vyombo vya starehe. Ndio maana wengine kwenye mitandao wanakuambia hawezi kuolewa chini ya milioni 500. Hicho ni chombo cha starehe. Mwanamke anayekuheshimu kaka hawezi kukuomba pesa. Mwanamke anayekupenda hawezi kukutesa. Mwanamke anayekupenda hawezi kukusumbua, apende unyanyasike. Mwanamke anayekupenda anakulinda kaka. Huku kesi ishakuwa ngumu. Sababu kipu usichokielewa kaka, kama upepo wa mshumaa tu. Safi, hiyo ndio umeongea vizuri hapo. Wewe tu mahela tukambadilishe damu kijana apone, sababu nguvu ya taifa inatakiwa. Mimi sinakilakitu leo, mimi nimetokea Mbeya kaka, nadhani unanielewa.